Uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda uchukue nafasi hii kuweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na jambo zima ambalo limekuwa limejitokeza kwa siku ya jana, ambapo uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ukiongozwa na mwenyekiti ambaye anakaimu ndugu Muhina Kaduguda pamoja na msemaji Haji Manara kwa kutoa matamko ya kiubaguzi dhidi ya klabu yetu ya Young Africans, hususan wakizungumzia jambo zima la kwamba sisi tusihudhurie katika mechi yao ya siku ya Jumamosi na Platinum ya Nigeria. Napenda nikasema kwamba kwa kweli kauli hii haijatufurahisha sisi kama watu wa Yanga, kama sisi wapenzi, washabiki na wanachama, na tunaweza kusema kwamba tunalaani vikali kabisa jambo hili na tusingependa lijitokeze tena katika siku za usoni. Tuna mazoea makubwa kuona kwamba inapocheza Yanga, inapocheza Simba, iwe ni ligi kuu, iwe ni mashindano ya kimataifa, michezo ya kirafiki, tuna mazoea kwamba timu zetu na mashabiki wetu wanakuwa wanakwenda kuweza kuangalia aidha kwenye runinga au kuweza kuangalia live katika uwanja husika. Kwa hiyo kitendo cha kuanza kubaguana kwamba hawa wasiende katika mechi hii, athari yake ni kubwa sana kama sisi ambao tunaiona kama Watanzania, kwamba kesho na kesho kutwa tutaanza kubaguana kwenye ligi kuu, tutaanza kubaguana na kwenye FA, tutaanza kubaguana na kwenye mashindano mengine, na haitaishia kwenye Yanga na Simba, bali itazidi kwenda kwenye sehemu nyingine yoyote. Kwa sisi kama klabu ya Yanga, narudia tena kusema kwamba tunalaani jambo hili na tunaomba lisitokee tena. Lakini la pili, ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambao wameweza kutoa tamko kuhusiana na jambo hili. Lakini ningependa kusema tu kwamba shirikisho pia wangeweza kuwa wawazi kwa ajili ya umma wa Tanzania. Kuna wengine hawakuweza kujua kauli hii imetolewa na klabu gani na kauli hii imetolewa na nani. Kwa ningependa tu niseme kwamba ingekuwa ni jambo rahisi kusema kwamba jambo hili limetolewa na klabu ya Simba Sports Club na msemaji aliyezungumzia jambo hili ni Haji Manara pamoja na Muhina Kaduguda. Lakini sambamba na hilo nashukuru kwamba wamesema hilo, lakini tunaomba waende mbali zaidi kwamba waweze wakatoa adhabu kwa watu ambao walikuwa wanataka kuweza kuigawanya nchi yetu katika usimba na uyanga na kutengeneza uadui usio na sababu yoyote. Lakini la tatu, ningependa nichukue nafasi pia kuipongeza klabu ya Simba Sports kwa hatua ambayo imechukua ya kuweza kutoa tamko na kuweza kulaani kitendo hiki na pia kusema kwamba aliyesababisha jambo hilo amepewa adhabu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Muhina Kaduguda pamoja na Haji Manara watapewa adhabu. Basi ingekuwa ni vema sisi kama public, jamii, tungeweza kujua Muhina Kaduguda pamoja na Haji Manara wamepewa adhabu gani, tuone kama inaendana na hilo ambalo limezungumziwa. Tunaamini kabisa kwamba shirikisho la miguu lenyewe litakwenda mbele zaidi kwa sababu limetoa tamko na itachukua hatua za kinidhamu zaidi ili kuweza kuleta amani na utulivu katika siku za usoni. Lakini mwisho ningeweza kuwaasi wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi kwenda kuangalia mpira, kwa sababu hiyo ni burudani. Mpira ni burudani, sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja. Wakaangalia kwa utulivu, warudi majumbani kwa utulivu. Mimi mwenyewe na familia yangu tutakuwepo uwanjani.